Wengi wa Wakenya hao 84 wa kikundi cha akina mama kutoka kanisa la PCEA mjini Thika walikuwa wakielekea Dar es Salaam pale ajali hiyo ilipotokea. Kikundi hicho cha akina mama kilikuwa kisafiri kwa mabasi mawili pale moja lilipokosa mwelekeo na kutoka barabarani kilomita 20 kutoka mji wa Tanga, jambo lililopelekea la pili kusitisha safari ili kuwaokoa manusura. Lakini muda mchache baadaye lori lililokuwa likiendeshwa kwa kasi likagonga basi hilo na kuangukia abiria waliokuwa wameshuka kutoka kwa gari hilo. Watu 14 waliaga dunia na wengine 40 kujeruhiwa na kupelekwa hospitalini kwa matibabu. Baadhi ya manusura na miili ya waathiriwa imesafirishwa hadi hapa jijini Nairobi kwa ndege, huku wakitarajiwa kupelekwa kwa matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta. Rais Mwai Kibaki ametuma risala zake za rambirambi kwa jamaa waathiriwa. Familia, jamaa na marafiki ya waathiriwa inaomboleza kuwapoteza wapendwa wao.
They gathered here in PCEA Happy Valley Church yesterday, Thursday, at 8 in the morning. After short prayers, they left in the two buses. And this morning, the media, we understood that our sisters, our mothers, our wives, some of them perished, others are injured.
Mmefanya kazi ya Mungu nao, na sasa sijui, lakini Mungu atatupatia nguvu.
Polisi mjini Tanga wanasema huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka. Mohamed Mahmud, KTN Leo.